Babangu, kama unavyoona, tumekutafuta sana mpaka leo umefika hapa, tunamshukuru Mungu.
Tena kamisi mzangu alikuwa hata ashiki. Ashiki kabisa.
Subiri basi niongee naye mimi. Hasira za nini?
Ni muda gani umepita mpaka kuanza kubebezana naye?
Basi tulia niongee naye jamani, mkwe wetu huyu. Mbona hivyo lakini? Ah, mkwe samahani. Tumekuita hapa tukwambie vipi kale kama mahali kalikobaki, maana ulitoa 500,000 bado 500,000.
Kwa hiyo simu yenu ilikuwa ni ya mahali au kuna kingine? Kwa hiyo kama mahali sio jambo zito, kingine kipi unakitaka wewe? Yaani wewe tangu siku naoa binti yangu nishakuona yeye mgaigai. 500,000 na mwaka, binti yangu mimi nikupa nusu. Baba mkwe, hiyo ni 500,000 tu au na ya kwako? Maana hujui mimi pia kipi kimeleta hapa. Mmeanza na jambo lenu la mahali, mtoto wenu mmenipa mimi nikafunga naye pingu za maisha. Hamjui pa kunipata kufuata hela yenu. Mnanipigia simu kama nina uhai wenu. Sasa mimi kilicholeta hapa, nawaalika Jumamosi kwangu. Nafanya sherehe ya kumfukuza mke wangu. Kiufupi, mwaneo nampa talaka. Nishashindana naye. Nikidai mali yangu mtarudishia na nyie. Najiuliza mwanenu kiburi ametolea wapi, kumbe kafuata kwa wazazi.
Babangu usiseme hivyo.
Mwacha tuzalilishe. Sio anachokitaka. Mzee wangu jeshimu. Nitakuundia pressure ya uzeeni bure ufe hapo uwe kikwazo cha mimi kwenda motoni. Mtoto wenu mbishi kila siku ugomvi ndani ya nyumba. Anazuhulisha tu kiuno ndani, kazi kazi kumaliza unga na mchele, mwaka unaenda kuisha hapa kizazi hata kijishtuki nipo kwa watu nitoe yai. Yupo yupo tu kama mvuli kwenye kona. Anasubiri msimu wa mvua na jua. Mbishi mpaka ngozi. Hiyo 9, 10 naonipa hasira sasa. Juzi nimemchukulia body combo kutoka kwa Momo Beauty Product. Kwenye hii body combo unakuta Momo body cream, body oil, basi scrub, sabuni na serum. Maana walikuwa napunguzwa tena kwa hasira nilifuata mwenyewe, walitaka kunitumia. Maana wana ofisi Sinza na Kariakoo. Mimi nikaenda ya Sinza, nikambebea mke wangu mpaka nyumbani akapendeze, maana ngozi yake aibu naona mimi. Na mnamjua mtoto wenu aikosa mafuta kama katoroka jangwani. Unajua kipi kilitokea?
Kilitokea nini?
Bora wewe umeuliza. Achana mume wako ametanguliza shida na kisirani cha madeni kuliko kusuluhisha ndoa ya mtoto wake. Mtoto wenu ana mchepuko, ndio boda wake, kumbe anambodeka. Yaani nimewafuma juzi ndo nikashtuka. Mwanenu zamani kitandani gia alikuwa anapandia mlima namba 3. Sasa hivi anapandia namba 1, kumbe anafundishwa. Sasa simalizii mahali, kila mtu afe na chake kibovu. Nimrudishe lini mtoto wenu?
My lord.
Kwa ukimya huo sidhani kama kuna mtu ambaye ataendelea kuomba mahali iliyobaki wakati mmeniuzia take away kigawio cha mtaa. Kumbe amuongei. Haya, naondoka. Nitajua mimi ni mtalake au nimrudishe kwenu. Ila sitaki kuona simu ya mahali wakati mmeniuzia form 2 failure. Hata form 4 mtu hajafika. Kiingereza chenyewe hata cha mapenzi hajui. Bado mnadai mahali kamili. Nitatumia mwakani siku kama ya leo.